Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy.
Eh?
Kwa sababu mimi nikilala mzee penye nasikia nime
Na ndio nataka nione kama nitaset. Si tuliambiwa tuziset.
unajua sini unaona penye amesema.
To make sure tumeset ndio tuwaonyeshe CCTV. Na hapa kwako kuna giza.
Eh, lakini ina shida ile nilisikia inachukuanga ikiwa kama uliniambia aje
Nini?
hiyo hata kukiwa na mwangaza, hata kukiwa na
Kuna kalight fulani inakuanga nako, hata nishaweka.
acha tu
Kamera ukuwa na kalight inakuanga imejibebea. Sasa hii naona kama ina record.
acha tu nini mzee.
Mimi nasikia nimechoka.
Alafu wewe unajua uko na usingizi, umelala mpaka pale.
Hii gari ni ya jana ama ni ya? Sijasema hapa kwa.
Kula, kula, kula mama.
Nikajana kapika chape.
Simu yako nimenunua pale kwa jua.
Si mimi nilale kwa kingi.
Nimelala, kuja lala manzi.
Hapana.
Lala nyumbani yako.
Hapana, wewe unaongea.
Usiogope man, hii kitanda itailala mwanamke.
Eh?
Hii ni ya hii ni ya fanya hapa.
Wewe utalala wapi? Wewe lala kwa kitanda nikuonyeshe.
Hii unaona hii nyumba?
Mimi hata nahitaji kwanza nikaekaa hapa nilikuwa na wakati
Hii nyumba imekaa sana mzee. Najua hata watu wananijua.
unajua tunafaa tufanye nini, tu connect simu na hii CCTV juu hiyo nini footage inaingia kwa simu direct. Juu kamera unajua haiwezi beba hiyo space yote, lakini simu inaweza beba. Tunafaa usiku vile tu tulirekodi jana, kila siku vile tuliambiwa.
Ama acha tu imewaka. Na mimi unajua hiyo kitu sipendangi sana sana kama no.
Acha ni
Ukiwa tumezima taa sasa. Manzi mimi nasikia nimechoka.
kwa sawa, sasa iko connected.
Hata wako wananijua. Watu wote wako wananijua.
Yes, unaona ukiuliza na yule mama ati unatafuta nani?
Na niambie ni mgonjwa mzee.
Sasa tutarudisha kesho pole pole. Inanyesha. Unajua hiyo mvua ilianza jana. Hiyo mvua tulale kwa hiyo. Tuanze kesho. Okay.
Hiyo mwili yangu mzee haisikii poa.
Mungu ataponya. Si tuombe, si ndio? Before tuombe, before tulale, tuanze kuomba. Tupige magoti. Si watu wamelala wanaja na lakini wataamshwa na uwepo wa Mungu.
Ni baba baba jioni.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja miguuni yako Baba, kwa jinsi ambavyo umeweza kuwa pamoja nasi. Asante kwa kutuongoza mpaka mahali hapa, asante kwa kutufikisha mpaka mahali hapa, ukaweza kushinda nasi siku mzima, siku ambayo imekuwa ni ya uchovu, siku ambayo imekuwa ni ya kufanya kazi mingi, lakini ukaweza kutufikisha mahali hapa Baba. Tunaomba malaika wako Baba aweze kutuzingira, tunaomba ukuta wako mtakatifu uweze kutuzingira, moto wako Baba tunautuma mahali hapa. Acha maadui wetu wasituone Baba, acha roho chafu zisituone, tukuwe tumezingirwa na damu yako Yesu Kristo Baba, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe. Wakati huu tunapoenda kulala, kuwa pamoja nasi, kuwa na mioyo yetu, kuwa na miili yetu, mipango yote ya shetani tunasambaratisha in the mighty name of Jesus. Tunasambaratisha in the mighty name of Jesus. Ndoto baya tunazikemea Baba, ndoto ambazo ni za kuogofya tunazikemea, lakini Baba ndoto zako tunaziombea Baba, in the mighty name of Jesus. Baraka zako tunazihitaji, baraka zako tunazihitaji Baba, in the mighty name of Jesus. Kumbuka wote ambao wako mahospitalini, wengine ambao hawasikii vyema miilini yao Baba, kuwaguza na mkono wako uponyaji waweze kupona. Kumbuka Anita Baba mahali ambapo wako, mguu wake Baba bado unaendelea kuuma. Kuwa pamoja naye Baba, mtengeneze Baba. Tunajua wewe ni tibabu mkuu, tunajua ya kwamba una sababu ya kila jambo.
Jesus.
Kumbuka Champe Baba anasema afeel vizuri, kuwa pamoja naye, acha aweze kusikia vyema, mguze na mkono wako wa uponyaji, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe.
Hallelujah. Jesus.
Pia nami nikumbuke, nipe usingizi mwema, tulale sisi wote tukiwa na amani. Tutakapopatana asubuhi tukiwa buheri wa afya, tutalishukuru jina lako Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba. Kumbuka mpaka wa boss Baba mahali yako wa Senior Dave, kumbuka Mr. Frederick, the whole team iweze kukumbuka Baba. Kumbuka Bravo pia Baba, yeye ako katika hali mahututi, hajielewi Baba, weza kumrudishia fahamu zako Baba, ama weza kutupatia njia Baba, tuweze kujua jinsi ambavyo tunaweza kusaidika. Kumbuka mpaka DCI Fred, kumbuka Baba wote ambao wametekwa nyara, aidha na shetani na wengine na vitu za dunia. Tukiongea mambo ya dunia Baba, kumbuka Baba dawa za kulevya, wote ambao wanatumia dawa za kulevya, waweza kuwaponya Baba in the mighty name of Jesus. Waweza kuingisha Baba katika ufalme wako, waonyeshe raha katika Yesu Kristo.
Hallelujah.
Vijana wengi wametekwa na raha za dunia Baba, waweza kuwaongoza Baba, waweza kuwasafisha, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe Baba.
Jesus name. Jesus name.
Wengine wametekwa nyara na roho ya umaskini, wengine roho ya umalaya, yote tunakemea in the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Roho zote chafu tunazisambaratisha, tunazituma back to the sender, ziweze kurudi kwenye shetani, ziweze kuangamia Baba, ziweze kusambaratika Baba.
Jesus name. Hallelujah. Jesus. Hallelujah.
Tupe maisha mazuri Baba, tuongoze Baba, na utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe.
Hallelujah. Jesus name. Hallelujah.
Kumbuka mpaka mateka Charles Baba, kumbuka Ibrahim Baba, wameweza kutekwa Baba na watu ambao wanajiona ni Baba ni wakubwa, wengine wanajiona ya kwamba wanakuzidi.
Jesus.
Tunaitisha uwepo wako Baba, kuwa pamoja nasi Baba, jidhihirishe Baba wakati huu. Utakapofanya hivyo jina lako lihimidiwe.
Hallelujah. Jesus.
Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo, tumeomba na kuamini.
Hallelujah. Amen. Mzee, unajua Senior aliniambia nikikosa nisikuje kwa hii nyumba kama sijajua mzee.
Kwanza
Lakini nataka kulala man.
kama uko
Sijalala man. Unaona Anita mazee nitasikia kulia.
Mungu hata ni ndio maana nilikwambia, sisemi usikose kukaa hapa, lakini unajua ukikaa pale unalia unalia. Unaenda unawasalimia, ukiwasalimia mnasoma neno, mnaomba na mwisho all the best. Mimi najua moyo wako mzuri umejaa tu. Ukikaa hapo pia yeye ana feel that love kwako yenye unamuonyesha. Wakati mwingine unawapata pale mko kwenye hali ya hofu, usishtuke. Mungu hukuja wakati wake. Na kila kitu, mimi kitu yenye huwa inanifurahisha na hii life, hata iende nini ama iende nini, inasemekananga huwa yote huwa inafanyika kwa mapenzi ya Mungu. Ndio maana tunasemanga let your will be done. Unaona? Mapenzi yako na yatimike, sababu hata ukitaka mapenzi yako itimike chakula uongo, lakini venye Mungu amepanga lazima ikuwe hivyo.
Utakunywa maji?
Nisaidie tu maji
Nilikuwa nimenunua soda pale ukiwa umelala. Unaona sasa tumekuja.
kale kakao kwanza, mimi napenda kakao kumanzi.
Sasa shida nilikuwa nimefanya kuingawanisha na hii yangu kwa sababu sasa nilikuwa najua nitafika huku Kenya kama yangu kwa njia. Lakini kama nishafika hakufika.
Wako karibu kufika, karibu kufika. Lakini kama ashafika juu alinipigia akaniambia I text you and nikapigia ni text ni yeye akapigia kwa
Utakuja mlete nikasoda kwa mwisho.
huwezi siku soda na
Nyumbani. Ambi maisha ni mingi saa hii. Mazee nimefukuzwa kambani. Kama nimefika hapa nikaambiwa nikaulizwa maswali mingi man. Nilikuwa niliacha mazee.
Mzee hapa una kinyasa, unajua kulala na lakini niko sawa ikiwa hivyo.
Mimi hata sijaingia kwa hiyo nimechukua hizi tu. Lakini najua mambo yako mazee ni imefika kwa God mazee.
Tulale.
Kupitia mengi mazee.
Okay. Tujiekelee, mimi acha nijiekelee.
Lala. Lala kwa kitanda mazee. Lala kwa kitanda lala. So, unaona mabro. Bro, huwezi lala kwa kiti. Lakini pia nilala kwa hii kitanda
Lakini na mimi pia siwezi sikia kulala hapa, wewe ulale kwa kiti, unaona? Sasa
Tumepitia mengi man.
lakini mara tu kwa sipendi kuelezea mambo mengine na bado.
Mimi nafurahianga ile sana niko na wewe. Sasa tumetoka na nyumbani.
Messenger, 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 messenger. Be quiet.
Eh?
Messenger,
We.
messenger.
Eh?
Be quiet. Messenger,
Eh?
messenger.
Elfu.
Be quiet.
Elfu. Elfu.
Be humble.
Elfu.
Tulia.
Hapana, sitaki. Nisamehe, nisamehe.
Be quiet.
Nisamehe, nimekufanyia nini?
Be quiet.
Nimekufanyia nini?
Be quiet.
Nisamehe. Kacha wacha na wewe, mbona wewe usinimalizie hapana wewe.
Be quiet. Be quiet. Be quiet. Be quiet. Be calm.
Elfu. Elfu.
Be calm.
Elfu.
Be calm.
Elfu.
Be calm.
We. Eh. Eh.
Be calm.
Eh.
Messenger, be calm.
Eh. Eh.
Be calm.
Elfu. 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 Elfu.
King David. King David. The war you're fighting is getting very intense. Be calm. Be calm. Be calm. Why are you hiding yourself? You wanna run? The war is about to reach its climax. Mfalme Daudi, vita unavyopigana inaendelea kuwa kali sana na karibuni kufikia kilele chake. It's crucial that you listen to God's instructions and follow them closely, because He is got a plan to deliver you victoriously. Ni muhimu sana kusikiliza maagizo ya Mungu na kuyafuata, kwa kuwa hivi karibuni ana mpango wa kukutoa ukiwa mshindi. There are people who will try to give you advice. They might even pretend to help you with their ideas. But the ideas will lead you away from God's plan. The battle is yours alone. A king listens from God Not ugly ideas. Some people will leave you when things get tough, but don't be discouraged. This is a test of your faith and your strength comes from God. He will guide you through the darkest times and bring you out stronger on the other side. Remember, the enemy may seem strong, but God is always stronger. Trust in Him and He will fight for you. Remember, watu wengine watakuacha wakati mambo yanakuwa magumu, lakini usikate tamaa. Hii ni mtihani wa imani yako na nguvu zako zinazotoka kwa Mungu. Yeye atakuponya katika nyakati ngumu na kukutoa ukiwa na nguvu zaidi upande wa pili, ambao ni upande wa ushindi. Kumbuka, adui anaweza kuonekana kuwa na nguvu, lakini Mungu ana nguvu zaidi. Mtegemee yeye na yeye atapigana kwa ajili yako. I live, but Irani ni Irani. Onyo sasa hivi, msaidizi wako
Elfu, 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 we,
Ngoja kiasi ni tamka. Tamka champeni. Ngoja sasa hakuna time. Acha.
elfu, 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 elfu,
Champe ngoja nilale kiasi.
elfu, elfu, we, elfu manzi, wacha manzi, elfu, wacha nikwambie manzi. Ni nini man bro? Ni nini man manzi? Ka bro, eh? Bro, kwani tuna
Acha ifike na 15. Sasa iko na 15.
we, ka bro,
Acha ifike dakika 10 na na.
ka bro, najua umenifanya nikumbuke mengi manzi. Bro, niombee manzi. Bro, niombee manzi. Bro, niombee tafadhali manzi. Kwani bro, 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 kuja uniombee mazee, tafadhali mazee. Niombee tu.
Ngoja. Tunaomba.
Mazee, naomba tu niombee mazee.
Champe mtu hapo Champe.
Bro, tu nishike na mkono mazee. Niombee mazee. Naomba mazee.
Champe.
Mazee, naomba tu. Niombee mazee. Huwezi kujielewa mazee. Naomba tu. Niombee mazee. Tafadhali. Bro, niekelee tu mkono mazee. Naomba tu mazee.
Nini shida? Champe ni tumbo. Ama nini?
Niombee. Niombee mazee.
Champe nini mbaya?
I feel relieved mazee. Bro, unajua
Kuna kitu. Kuna kitu. Kuna kitu.
kwani kuna nini?
Champe.
Tuombeane mazee bro.
Tunaomba kiasi nikwambie lazima tuombe tukitoka.
Mungu yuko na wewe sana mazee.
Champe.
Bro, nikiwa hapa nakusikia mambo mingi sana.
Wananisema vibaya.
Nimefanya mambo mingi sana mazee.
Nani? Usiwahi jalisha na venye watu wanaongea.
Hii nyumba
Mimi
umeongea mambo na feel mazee tekunako.
nani? Ile nani? Takunisa kwa kwake. Nipata kanyumba.
Bro, umefanya mambo mingi. Naweza eleza tu, nikueleze mahali tu uelewe mazee. Hadi senior mazee.
Nini?
But na feel mazee.
Sio mambo yote tutendekea tukiwa na wewe Champe huko.
Yeah.
Na si Mungu ametuokoa Champe. Ni nini sasa?
Mungu akubariki bro. Mungu akubariki sana bro.
Champe, hata kuna kitu na feel mimi.
Nime feel like you are very okay mazee.
Twende studio ni tukiongea. Kuna kitu studio Champe. Saa hii.
Yaani umefanya unajua nimeona miujiza. Nimefeel mazee. Nimefeel roho yangu iko very affected. Twende mazee kama umesema bro.
Ni saa ngapi? Nini kunaendelea studio?
Unajua hata imebidi niwashe hizi mataa mazee. You are selected.
Umesema
Umesema si mambo mingi sana mpaka senior. Yaani umesema bro, unaona you are selected. Hii nyumba unaona hapa iko na mambo mingi mingi huku. Unaona hapa ile masaa tunakuja siku wa mazee. Ndio nilikuwa nimetoka mahali kuna bro. Si safe mazee kukaa
studio kuna nini?
hivi nimesema senior aliniambia nikuwe na roho.
Champe, kuna kitu nataka kuambia, nisikize dakika mbili. Unajua shida yangu ni kusahau mambo, naongea mambo hapo na kuna ati studio.
Sasa umesema senior. Unaona?
Sijasema, sijataka kukwambia saa hii sasa. Studio kuna kitu
Gari gani?
ati
Kwa nini?
na kuna mtumishi wa Mungu.
Nitaongea
Nipe niandike ama utashika. Nakwambia je, studio kuna kitu, kuna mtumishi wa Mungu anatumwa huko.
niambia hata tusishike kitu hapa.
Kuna mtumishi wa Mungu anakuja huko kutufanya tumalize hii. Twende Champe. Kuna mtumishi wa Mungu anakuja kutufanya tumalize hii mission.
Nikuulize, kwa nini senior ame?
Na kwa huko twende twende
Unajua alikuwa anatuma nini vitu huku mazee.
twende Champe. Saa hii kuna kitu studio man. Kamera siwache bebe tu na hii kitu.
Usizime hiyo nini.
Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak